Mi ndiye Mbuchenge mama yenu. Yaani wewe unatafuta mama wapi na mama mimi niko hapa.
Ushatia?
Wewe.
Bado.
Eka basi.
Karibuni katika YouTube channel yangu jamani. Mimi ndio mama yenu. Msisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu.
Niekee hiyo laini, nipigie simu. Na simu very importante.
Mambo mwapika nini? Naona mkipita mwapika nini?
Vyapati. Tupika chapati.
Kubabaisha watu tu.
Tupika chapati. Mbaya sana.
Ndio mnaopika. Sawa Juni. Sawa Juni. Juni.
Samahani, yes.
Nyekundu yangu. Kiponi changu. Juni.
Wewe leta kipuli.
Juni.
Sina kipuli. Hata kama ni sindano ndani unitolee, mi muhimu nipate mawasiliano eti.
My friend, wewe ni mgeni na mimi ni mgeni. Ulikuwa unatakaje?
Mbona siaoni kwenye vichwa mukatwa?
Leta kipuli, sio una kipuli huwa.
Nikata kichwa bibi. Na kipuli sina, kiwapi mtoto ashika. Upande huu uone.
Sijui natafuta nini.
Nakwambia sina kipuli.
Sasa kusaidiaje?
Unisaidie hivyo hivyo ndio utafute sasa uingie kazini.
Sasa hivyo mko mtashika masikio yenu alafu mtukandie na unga.
Ah, mimi sijashika sikio, alioshika sikio.
Mwataka kutulisha makoko.
Kwanza zile chafing cap ziko wapi?
Ha, mwaniuliza mimi nikuulize bebe mama panga panga.
Ah, ziko kwenye drawer, da, kwenye drawer hapo. Drawer ya chini, drawer ya chini bebe.
Bebe ndio mama panga panga ndio uliopanga jana leo na Juni. Mimi nilikuwa ninakaa kwa staili hizi tu.
Drawer ya downstairs.
We. Tupeni hiyo mirija. Mnaitwaje?
Mr.
Ah, si straw hizi.
Dada, kwa vile nishashika unga basi nivishe. Uone kishika itakuwa huko.
Mimi sio tumwa lakini.
Si ndio kitengo chake huyu, mbona leo yakikataa?
Hiyo sauti ya juu sisikii.
Mbona kata kitengo chako hivi?
Uongea polepole. Wewe natoka katika nani?
Namshangaa.
Hebu weka pause. Junior ni hiyo sana.
Nivishe kofia jamani, kabla sijatia nyele humu.
Sasa usubiri.
Kama kuvishwa ni huko.
Mimi pia navaa hata kama sipiki sinali. Wewe, mimi ndo Membuchenge mama yenu, wengine
Hivyo eh?
Zizamezame zote.
protocol.
Subiri nawe.
Ah, jamani, hata kama ninaomba basi hali hii.
Mama napatikana ndani ya YouTube Ronet Jemo, mama yenu nyinyi. Unatafuta na mama na mimi niko hapa. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu Ronet Jemo, mpango mzima. Wewe navaa inaitwaje ino kepu?
Kwenye chapati.
Inaitwaje hii kepu jamani mliosoma?
Chafing cap.
Okay.
Inaitwa chafing.
Hata kama sipiki kula sili kwani?
Wala
Ah, sasa kuna shida?
hamna,
Kuna kesi?
Hai.
tuko vizuri.
Hai.
Ah, tuwapeni.
Nakupa kazi dawa ifanya ama niangalaza?
Ya nini?
Si nakwambia ikayo simu hiyo laini ama niangalaza mjini.
Wewe ndo unataka kusaidiwa. Kisha wewe wanituma mimi nikatafute pini, niende tafuta hapo.
Nakutuma wapi? Si nakwambia mambo ya pini kwanza.
Ah wewe.
Ufanye mambo ya pini alafu ndio uje tuangalie.
Mama tuma tuma.
Nishakaa kwenye ubora wangu. Sasa nataka kula nyinyi?
Eh.
Hamtatia akili. Yale yenu mule. Angojeni mtakula lakini kwa masharuti.
Da una sindano ama pini?
Sindano wanauliza mimi sindano.
Na kuwapeleka kwa
Mwanangu mdogo wa miaka 22. Sindano hizo nza nini?
za kushona viraka.
Pini hizo nza nini? Hapa sina sindano, sina kijembe, sina makasi,
Ah, wewe mwanadamu nakusaidia vipi?
Si utafute
Mwenye nyumba ashakwambia hana sindano, hana mwanamchanga. Miaka 22, sijui 21.
tafuta tafuta kipuli kilichosaulika.
Ah,
Basi
sina
usisumbue.
muombe kipuli.
kijembe, sina pini.
Ah, usisumbue sasa.
Muombe kipuli.
Au roho mnivundie dhahabu yangu.
Umogopa.
Eh, kisa ya maana hapa. Wewe utakusaidiwa kisha wewe ndo watoa instructions.
Ah.
Basi tafuta mwenzio na simu ya muhimu.
Wewe unasema muhimu.
Very important phone.
Oh. Ah, wewe.
Kisha una credit.
Credit. Sasa iko
Na hii ya kwangu.
maneno tuzungumza kule. Unguja ya mwaga hapa. Huyu atafichia atastiri mtu huyu.
Sasa hawezi stiri mtu. Si kuna ile sijui inaitwa jaza nini?
Ah.
Inaitwaje?
Kwa jahazi.
Aya.
Dada ninafungiwa.
Yuadaiwa mwanadamu huyu.
Nadaiwa 450 safari moja akakuloki.
Top up wenyewe wansinywa watu wa Safaricom.
Top up 20 20 50 50 dada 426 hivi wanidai.
Hapana.
Safari ewe wewe fikiri ningeama mtandao.
Sasa nikuulizeje mtoto wa kike?
Kwa hivyo kuna kufungiwa kule.
Wafungiwa ambao hakuna kukopa tena, hakuna mawasiliano, incoming calls only.
Kuja kutafuta kipuli.
Wewe hapana.
Nakwambia mimi wewe wafikiri angeniumbua huyu?
Kupiga upigi lakini kureceive. Eh?
Ya receive.
Hangeniumbua. Kurisivu arisivu.
Na wewe unamwambiliani ankumbua peupe.
Namwambia anistiri, dada nistiri na laini yako na simu muhimu nataka kupiga. Asha laini huna, simu huna, kisha wanituma.
Wewe bwana ya.
Eh? Huyu lake friji lake aligandishi.
Sina maisha.
Nakwambia hana store bibi huyu.
Eh?
Usiende kumwazima nguo kudai chandaruani kati kati.
Sio nakwambia leo kweli, lakini haya yote ingekuwa umeleta kipuli ama sindano ningemwaidhirisha mimi.
Lakini ambapo mume kipuli nani mimi wewe nikomeni sitaki.
Ati
Na munikome mimi na
wewe ulikuwa wataka hii laini yangu ama ulikuwa jaribu?
Nataka lakini mfanyeje da? Sina kipini. Hebu nenda basi kaangalie kwenye handbag. Handbag mimi sikosi vipuli vipuli kwa kawaida.
Yaani laini ya kwangu initese mimi.
Jamani, kwa kuwa ninakuomba ndo anitambia. Hutaki. Si useme tu hutaki, maneno ya mafupi hapa.
Acha niende kwa jambo hili tu.
Kwa kuwa nakandaunga.
Kwambie. Ngoja sikio.
Najua.
Mgeni ng'ate ile sikio ndio kesho tena nitume.
Jamani nyinyi yani
Wajua uzuri wa Juni, ukipika chapati mtuma anavyomtuma atakwenda. Sasa shamjulia mimi apenda ngano.
Penda ngano. Yaani anapopenda ngano hivi huyu, yani huyu jamani. Nkaa mimi ninapopenda ngano ningependa elimu ipige kwa saizi ndoya.
Wacha.
Jaji mkuu, daktari sijui wa nini. Mimi ngano, mimi siwezi lala nyumba ya chapati.
Upate usingizi.
Ah, sipati.
La, jamani haijale mbuzi haijatoka huko chini.
Usingizi. Lakini nitakusemaje? Mimi sipendi siasa.
Kwa nini?
Lakini yani mkuu leo hii iweze rekebisha hata mlango jamani kwako nyumbani.
Mlango wa?
Yaani ukirekebisha mlango ushakuja bishiwa. Ati barua yetu ya kujenga.
Okay. Na warekebisha mlango.
Unajua mimi kusema ule kweli mimi hiyo kitu imenishangaza.
Ndivyo alivyo.
Ni watuelimishe lakini maana tunyanyaswa sisi huku chini.
Using'oe bati likang'oka na upepo likwenda kwa jirani walichukua ulirudishe barua ya kujenga. Umekata, wajenga, wainua, wafanyaje mpaka untota.
Lakini bila shaka najua sio hivyo naye. No, hawa wadogo ndio wananyanyasa watu lakini wao wenyewe walio huko juu hawayajui.
Yes.
Sasa wewe nikuulize swali.
Una hakika.
Ulikuwa unataka watu waishi vipi?
Kwani ilikuwa imeandikwa kazi wewe alipwa mshahara wa vipi?
Hapo na Afrika hii.
Lazima hii ni Afrika bwana.
Hapo uliandikwa kazi ukaambiwa nenda kachume kule kwenye raia.
Afrika lazima watu waishi.
Afrika.
Lakini wangekuwa waja yani kidogo yani ile astaghfiru yani ile mweleza mtu.
Wamuone Mungu na mtume jamani, at least waje polepole wakueleze wale wao wajadai. Wajadai moja kwa moja.
Mimi alinishangaza nikamwambia panda huko bako ghorofa ya 3 chumba namba 11.
Wansikia hiyo gogo.
Eh?
Wadai chao.
Hasa kama mtu ankuja kuonyesha kazini akwambia na mambo mengi ulikuwa mwambieje?
Hauna la kumwambia.
Namwambia Omari, Omari kantukulie simu yangu hebu hivi.
Kujitia shtaa kote. Shika.
Mimi najua siku ya chapati huwa nikikutuma huna mbambamba. Siku ya chapati?
Nataka zangu hizi.
Huna mbambamba.
Sio kutumia.
Nadhani ankuja hiyo jani pale. Kila atakuja kuzungumza na mimi kama kuna fundi pale. Jana pia ankuja.
Ah, waambie tupika chapati zetu.
Ah, tutaki zake. Ah.
Una nini utanimwagia unga kwenye uso, si uweke chini hivi.
Jamani Alex hajakuja maskini ya Mungu.
Una ustaarabu.
Anasema simu ile kumbe Alex alitoa laini zake. Kwa hivyo laini anayo Alex kwa aliko.
Bwana ni mteja.
Hajapata simu, simu yayo unayonihangaisha na kuniaziri.
Tikiti mtu kaenda bara kupata tikiti ya kurudi wa ngumu kama una connection.
Ni ngumu.
Ndo hapo. Nimuuliza mara mbili mbili. Wateremka ama nasikia kibwesi. Kibwesi. Kibwesi.
Ah, Kibwezi.
Anakuja tu. Wewe huzii sasa.
Nakwenda Kibwezi akabaki zii.
Wacheza wewe wafikiri kuja Mombasa ni rahisi rahisi.
Da umpate hicho kipuli.
Hela.
Da.
Na?
Umpate hicho kipuli.
Hukupata.
Basi hataki.
We, mi jamani ninakunwa le maziwa sijui kwa uhuru wangu nasikia moyo hapa, nasikia mambo yangu.
Ambapo umeniambia glasi tena. Kachukua glasi 10.
Eh? Na mimi lakini kwa kile kidogo wewe nao kanikomesha bwi, yani usitume tena.
Kanisongomeza. Oh.
Na alikuwa nkula papai ubavu mzima.
Nikuulize.
Oja, alikuwa nkula papai ubavu mzima ule wa kula fruti watu wanne, ankula peke.
Danyina, nikuulize kitu. Ukiwa hutaki kitu wewe ufanyaje?
Mimi na ncheki pale.
Ah, ngoja nikuulize.
Eh.
Ukiwa hutaki kitu huwa yes, kwa ustaarabu, si ndio?
Leteni glasi mpunguze, lakini unapokaa unapokaa ukakila mpaka ukamaliza na glasi pia ukatia udole ufanya fya.
Lakini kikutumbukia nyongo.
Ah, natebana vidole nkaramba.
Fya na dole wewe. Kwanza
Ah.
Nimekuona.
ninapoangalia lile papai.
Ah, jamani.
Alila kalila kisha.
Ah, jamani.
Sasa ulipotuliza, wataka fruti?
Ah.
Eti mukula fruti papai nusu ubavu mzima wakula watu hawa.
Ashamaliza.
Thalatha ashara kula peke yake bibi huyu. Akamaliza akapiga glasi ya maziwa mala. Ashakula papai mdomo una sukari. Yule maziwa mala kaya haribika na uchachuta za bibi, hebu tuheshimiane.
Akaenda katia.
Papai.
Ati mimi naona tako sawa.
Yako sawa, lakini wewe ndio mwenye matatizo na mdomo.
Urongo.
Ewe, nakwambia vitu vilivyofanyika.
Anjikaza sana huyu mwana dada eh.
Ah, namuona mimi.
Niambia nakubakishia mwenzangu. Nikaambia yako wapi basi ungetilia. Nilipotia, yanaona natia sukari. Sasa mbona? Nikajua nataka kuigiza.
Huyo atia sukari ya nini? Huyo atia sukari ya nini na maziwa yalikuwa sawa yale? Maziwa yalikuwa sawa.
Si sweet and ile natural.
Nakwambia ni natural. Sasa mimi nataka ile natural. Kwani si ninayasoma ama waona sishomei?
Hangurini.
Lakini bibi huyu alivyoyatia akanambia maziwa yameharibika.
Pumzi zimpata mkohozi.
Alafu maziwa yameharibika, jua ilikuwa gilasi iko mtaa huu na ilikuwa huu. Nikamwambia kuwa
Yaani glasi ishafika kichochoro cha saba.
mwisho ndio sasa maziwa yalichachuka, lakini pale mwanzo hakuona.
Na yana kana kazungumza.
Alikuwa shaanza kusikia shibe.
Nikamfikiria akasema leo kijana jana ameona akakosha vyombo, sikumbuki kama alivisuza. Kama sasa nikawa nafikiria ile mambo yangu, sio mimi na birthday busy.
Jana nilikusikia ukisema, sikukutoboa, ukisema yaleo ya visuza tena. Nikuangalia tu.
Jana watu wankazana pale misuli kiji kiji wavisugua visawa sawa.
Ah, iko vizuri.
Bibi huyu jicho alitoa.
Iko vizuri. Nilikuwa namwambia Beti ananio kuhusu ile freezer jana, sema mwambie jana nio jamani.
Alisahau.
Jamani.
Alisahau.
Hapa tulipokaa kwa kodishwa. Kwa hivyo wewe kama uko bara na wataka mahali pa kuja kukaa, hichi chumba cha kodishwa. Vyumba viwili, sitting room, jiko na mashine ya kufulia nguo. Tutawapatia, mtazunguka, lakini ukitaka kutupigia simu kukodisha chumba, nambari ni 0797169667. Narejelea tena 097.
Wewe kusaidia kwako.
Kigugumizi mwenzangu.
Wajua mimi ndo nimeitumia sana hiyo namba.
Hiyo namba yangu ehe.
Kwa hivyo tulia.
Ah,
Ala
Ni
watakorogeka watu.
0797163967.
Haizungumze Kiswahili.
Yaboli.
Maana ambao kuna watu hawaoni zero.
Haya, sufuri, sufuri.
Ndio jeje.
Haya,
Sifuri.
0797
Ehe. Naam.
16 39 67.
Naam. Sawa sawa mama.
Yaboli.
Ni hapo stage ya basi Bombolulu.
Opposite Ralco House, Ronets Bar and Restaurant, accommodation available.
Ndipo maskani.
Ndipo masikani.
Ah, angalia hii ya upindi.
Karibu.
Jana nikatoa kibao kifimbo sikutoa.
Ya?
Leo nilikuwa nasukuma na mkono wa nani?
Nipate mwenyewe chini.
Ha?
Ungipeana chini kako pale store.
Magujugujuni.
Ataenda mwenyewe.
Ah.
Nahitaji chapati kweli, lakini kwa hili sendi.
Eh? Nikimwona nimwambie.
Naitwa sendi. Kwa hivyo mnazitaka kweli hizo chapati, but no.
Magulugulu. Eh?
Nilimwambia huyu jana
Jamani, uliniambia si ungekiona ukatoka.
ulipokishika.
Sikushika jana. Nashika kibao peke yake kisha nikakirudisha, nikaona working top nikasema haina haja, nikakirudisha kwa sababu ya working top.
Mimi
Haya.
Basi
najua 100% ulifanya makusudi.
Juni, ya.
Hivi nilikuwa mkusudi.
Eh, kusudi.
Sawa sawa.
Hizo chapati zitoke 18.
Sio mali ana
Chapati.
raha ya kupika nyumbani, wapika freestyle.
Hapana sa. Huyu naye kuna nazi karibu na washing machine.
Nikwambia aziosha akikuna.
Pate space huyu akipita pita hivi mtaona.
Aosha akikuna, nazisafi, aosha akikuna.
Safi.
Nazifua alafu akizikuna.